Kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamejificha nyuma juu ya Richard Mavoko kuondoka ndani ya Records Label ya WCB Wasafi. Hebu tuachane kwanza na hizo propaganda za kadhaa ambazo zilikuwa zinazungumzwa, licha ya kuwa tunaamini kuna wengi walivyokuwa wakiaminishwa katika eneo ambalo walikuwa wanalitizama kama ni sehemu sahihi. Kama mtakumbuka, Richard Mavoko wakati anasainiwa WCB alikuwa katika ubora wake kiasi cha kuanza kushindanishwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hilo swala inaelezwa kuwa lilikuwa likimnyima kama usingizi hivi Diamond Platnumz kwa kuhofiwa kushushwa. Unajua pia sisi binadamu tumekuwa tuna tabia fulani hivi. When it comes kwenye eneo la mtu unamuona huyu hapa ni the best one, kuna eneo fulani ambalo unapaswa kuweza kuliangalia kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili kuweza kutengeneza misingi ya kuendeleza kudumisha utawala wako, unatakiwa utengeneze plan kwa ajili ya kumkabili yule mtu ambaye unaona kama anaweza akaja akachukua utawala wako. Taarifa zilikuwa zinaeleza kuwa Mavoko of course alitakiwa aje kuwa juu zaidi kwenye kazi yake ya sanaa kutokana na uandishi na uimbaji wake, lakini aliangukia kwenye kusign ndani ya Records Label ya WCB Wasafi. By the way, walimshawishi inaelezwa kuingia mkataba wa muda wa miaka 10 kwa mujibu wa tag ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course mwisho wa siku akafanikiwa kuingia kwenye Records Label ya Wasafi. Rich Mavoko, watu wakasema kama hakuanza tena kuwa yule wapacha wangu ambaye walikuwa wanamtizama, bali kila alichokuwa anataka kukifanya alikuwa anatengenezewa mazingira ya kimkataba zaidi na anabaki kuwa mpenzi mtazamaji katika eneo lake. By the way, naamini kila mmoja anajua uwezo wa Richard Mavoko kuwa ni mtunzi mzuri sana na ana nyimbo kibao za kutoa sokoni, lakini ilifikia hatua wakavunja mkataba. Mkataba ulikuwa mchungu sana kwake na akafikia hatua mkataba wakavunja na WCB, then mahusiano yake yeye pamoja na watu wa WCB yakaishia hapo. Kama unakumbuka, for the first time alizungumza alipopata nafasi ya kupiga story na Bidazen wa Clouds FM pamoja na watu wa Clouds Media katika sehemu ya baadhi ya mambo ambayo alishawahi kuyazungumza, yalihusisha mambo mengi sana huko, masuala ya uchawi, ushirikina, sijui yes, zilikuwa ni story nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa ya katika eneo lake lile. Mavoko alikuwa na jina kubwa sana Wasafi. By the way, watu licha kuwa wanasema kama mfukoni jamaa nowadays mavumba yamekata hivi, yani goto limekatika, yani asilimia kubwa ilikuwa nyota yake imeng'ara sana wakati alipokuwa ndani ya Records Label ya Wasafi Classic Baby, lakini kaondoka mnyonge na matokeo yake sasa hivi imeonekana kuwa kama challenge kubwa sana katika eneo lake yeye baada ya kuweza kufanikiwa kuondoka ndani ya Records Label ya WCB. Kuna picha ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonesha Richard Mavoko Billionaire Kids kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa anajiita mara kadhaa kuhusiana na hiyo Sign Records label yake ambayo anaita Billionaire Kid. Latest post yake ilikuwa ni Januari 1 mwaka 2020 akiukaribisha mwaka mpya wa 2020 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Since there hakuna update yoyote ambayo imekuwa shared kwenye mitandao ya kijamii ikitoa kinaga ubaga kuhusiana na maendeleo ya Richard Mavoko kupitia katika mtandao wake wa kijamii, kitendo ambacho kimewaibua pia baadhi ya wadau kujiuliza kwamba kulikoni, kuna mambo gani ambayo yanaendelea kutoka kwa Richard Mavoko. Mbona hii pics ambayo inaonekana ni kama picha ambayo inamuonesha akiwa amepoteza muonekano wake angavu ambao alikuwa nao back on the day wakati anatoka kwenye Records Label ya WCB. Huu ni muonekano ambao kidogo unaonekana kama kuna jambo ambalo linaweza likawa sio jema sana ambalo liko kwake katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Ni muonekano ambao watu wameutafsiri katika zaidi ya eneo moja, wengine wakisema kwamba is like ni muonekano ambao umemyumbisha Richard Mavoko katika eneo la kuweza kupata mtonyo, kwa maana deal sasa hivi hakuna, yani nyota yake kama imepepea hivi, yani imepeperuka baada ya yeye kusadika kuondoka ndani ya Records Label ya WCB. Sasa ukiangalia of course nyimbo ambazo Richard Mavoko alizitoa wakati alipotoka WCB zimekosa mapokezi makubwa sana kama ambavyo alikuwa ndani ya Records Label ya WCB katika sehemu ya kazi zake za sanaa ambazo alikuwa anazitoa. Inawezekana part of promotion ilikuwa ni kubwa sana wakati yuko WCB, na ndio maana tunaweza tukawa tunahitaji ni moja kati ya sababu ambayo pengine ilimwezesha yeye kuweza kupata mrejesho chanya zaidi, hasa kwa wadau ambao yeye alikuwa anawahudumia kwenye kazi yake ya sanaa katika muziki wake mzuri. Watu wanasema Richard Mavoko anaonekana kama ameisha sana kwa mujibu wa pics ambayo unaitizama hapa kwenye YouTube channel, na anaonekana kama kutiatia huruma hivi kutokana na muonekano wake tangu alipotoka ndani ya Records Label ya WCB. WCB watu wanasema Wanaweza kawa wameplay role kwa kiwango gani katika kuweza kuchangia muonekano na mfadhaiko wa Richard Mavoko ambao umeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Is like kama figisu ametengeneza, kwa maana watu wanasema is like kama Rich ameonekana kupotea hivi kabisa kwenye ramani bora ya muziki wa Bongo Flava. Kuna muda mwingine mashabiki wengi wanaongea comment zao, wanasema ni bora hata asingeweza kujihusisha na kwenda kusign ndani ya records label ya WCB na akabakia kwenye chain yake pale pale, lakini mwisho wa siku lazima tukubali kwamba neno ningejua huwa linakuja mwisho wa safari, si ndio eh? Na kuna baadhi ya vitu ukishavitambua au ukiingia sehemu ukivijua, maana yake inakusaidia wewe kukujenga na kukutengenezea nguvu kubwa zaidi ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Diamond Platnumz, Babu Tale, Sallam SK, inaonekana hao ni moja kati ya watu ambao walisimama pia katika kuweza kuifanikisha deal ya Richard Mavoko kuingia ndani ya records label ya WCB. Na by the way, Diamond Platnumz alishawahi kudeclare interest yake, yani kwa maana ya kukiri hadharani akizungumza kuonekana kuvutiwa zaidi na uimbaji wa Rich Mavoko katika miaka kadhaa nyuma, na ndio maana ikafikia muda akachukua nafasi ya kuweza kumsign na kumpa ithibati ya kuwa miongoni mwa wasanii ambao waliingia ndani ya records label ya WCB. Stories zinasema kwamba nyimbo ambazo mara kadhaa wakati Rich Mavoko yuko ndani ya records label ya WCB ambazo alikuwa anaonekana kuzipeleka kwenye management na ili kuziweza kuziimba na kuzipeleka kwenye mainstream, zilikuwa zinaonekana zote ni nyimbo kali, na ndio maana katika nyimbo zake kali zote hizo is like zote ambazo zilikuwa ni hit song kutoka kwa Rich Mavoko lazima alikuwa anashirikishwa Diamond Platnumz awepo katika track husika. Wanasema wimbo kama Kokoro, taarifa inaeleza ilibidi Mavoko awe na Davido all the way kutoka nchini Nigeria, lakini kwa Ngwaru ilibidi asimame pia Konde Boy pamoja na Davido, ila management inaelezwa taarifa kwamba iliwahi kusema lazima piga ua garagasa, yani akae Mondi Diamond Platnumz. Inawezekana ni kwa ajili ya misingi ya kibiashara zaidi, kwa namna ambavyo wao walikuwa wanalitizama katika jicho la tofauti, katika taarifa za ndani zaidi ambazo tulizipata kutokea katika sehemu husika. Lakini sio mbaya, hizi ni taarifa ambazo zilikuja zikalink baada ya taarifa ya Rich Mavoko kutaja kuondoka ndani ya records label ya WCB. So Mavoko alikuwa na jina kubwa sana wakati alipokuwa Wasafi, lakini nowadays au this time around inaonekana kama amepotea kwa kiwango fulani hivi kutokana na uhitaji ama baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kuweza kuongea zaidi kwa upande wake, na anaondoka akionekana kuwa mnyonge zaidi, na ile nguvu ambayo alikuwa nayo, authority, yani mamlaka ya kuisambaza kazi zake za sanaa ni kama inakosekana hivi kwenye mainstream kwa sasa hivi. Mavoko ambaye post yake ya mwisho amepost Januari 1 mwaka 2020 kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, bado inaendelea kuibua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau ambao wanafuatilia kazi ya sanaa kwamba nini hasa ambacho kinamsumbua Richard Mavoko. Mavoko anakuaje? Kwa sababu kama alitabiriwa kuwa angeweza kwenda kuwa mkubwa sana na akaona kuna vitu ambavyo vinambana like akiwa ndani ya records label ya WCB na akafanikiwa kutoka, au kama ametoka na ramani zake zimeonekana kama kuyumba hivi. Ni kwamba nguvu ya watu ambao walikuwa wanamsimamia hapo awali katika eneo la kuweza kupambana, anguko lake imeweza kuhusika, ama tunaweza tukahitaji hii, au ndiyo nguvu ya promotion ya watu wa WCB inaonekana kuwa ni kubwa sana, kwa maana ya uwekezaji wao unaonekana kuwa ni mkubwa sana katika sehemu ya mahitaji yao, hasa linapokuja swala la wao kuweza kumhitaji msanii na kumpa ithibati ya kuwa nao ndani ya record label yao. Rich Mavoko alikuwa anafanya vizuri sana, sijui nini ambacho kimemkuta this time around, lakini wanasema mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Sasa ukienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya fans ambao wanaonekana kutoa comment za ndani sana ambazo zinaonekana kuwa zinaumiza sana moyo kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia kazi za Richard Mavoko. By the way, wanasema kwamba ni like unaweza ukasema akapotea, licha ya kuwa unaweza ukasema kupotea ni kama kumvunjia heshima sana. Kabla ya kuingia, alipoingia akarudi, alipotoka akapotea jumla, na tunamuita Richard Mavoko. This time around anaonekana kidogo kama kupotea. Na unakumbuka ile post yake kwenye Instagram ambayo iliwahi kuzua maswali mengi sana mwaka jana. Ilikuwa ni moja kati ya post ambazo ziliibua maswali mengi sana, kama watu wakasema anajitabiria kifo hivi ama mambo mengine yanakuwa sio hivyo. Lakini hizi story ambazo zinazungumzwa kuhusiana na anguko la Richard Mavoko bado zinatengeneza maulizo mengi sana kwenye maswali na kwenye fikra za watu wengi. Watu wanasema waliyemkosea sana Richard Mavoko ni watu ambao walimshauri kutoka ndani ya records label ya WCB ambao tayari ilikuwa imeshatengeneza mizizi ya kusimamia Promotion ya kuweza kumsimamisha msanii na akasimama kwenye trending tab kubwa zaidi ya kuweza kuingiza mtonyo na yeye kuendelea kuinufaisha kampuni. Lakini sometimes kuna vitu ambavyo vinapaswa kutokea kwenye maisha kwa ajili ya kutoa ithibati pia ya sisi kuweza kujifunza na namna gani tunapaswa kuweza kukabiliana na baadhi ya mambo. Ndio maana wanasema it's like kama maskini hivi, yani watu wanasema la, Richard Mavoko anatia huruma jamani, kichwa chake hicho mbona kama it's like anaonekana kuwa sio kitu kizuri. Huyo anaitwa Kisura wa Mbeya amecomment kwenye Instagram account hiyo, lakini wengine wanasema inabidi aige mifano hii kwa maana watu wanataka kumtahadharisha hivi Marioo ambaye anatajwa pia kunyatiwa na kuweza kusainiwa ndani ya Records Label ya WCB, anapaswa kuiga mifano kama ana mpango wa kwenda huko, kwa maana katika Records Label ya WCB, basi anatakiwa achange karata zake vizuri zaidi, kwa sababu moja kati ya wasanii ambao wanazungumzwa kwamba kuhitajika ni Marioo, lakini watu wanajiuliza mbona Harmonize ametoka ndani ya Records Label ya WCB na bado platform yake imeonekana kuendelea kuwa kubwa zaidi sokoni, bado anapambana kuweza kutoa kazi zake, bado ameendelea kusimama kuweza kutengeneza misingi ya kazi nzuri. Nini hasa ambacho kinamkwamisha Richard Mavoko? Ni kwamba watu ambao wanamsimamia ni watu ambao wanashindwa kutengeneza au kutegua mtego ambao alikuwa nao mwanzoni kule mpaka kufikia hatua ya yeye kuingia katika anguko ambalo mashabiki wanaliita hivyo, ama tunapaswa kuweza kuitaja hii, kwa sababu sio kawaida kwa msanii mwenye kariba kama Richard Mavoko kutokana na sehemu ya taga ambayo amekuwa nayo katika maisha ya kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava kuweza kudondoka katika eneo ambalo linaonekana kuwa ni eneo la kawaida sana kwenye kiwango fulani hivi. Sawa, ikifika time ya wanangu tunaweza tukasema kwamba linaweza likaja likajulikana kila kitu, lakini hii ni taarifa ambayo sio nzuri sana ambayo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Richard Mavoko ambaye anatajwa this time around kidogo kama kuweza kuibua maswali mengi sana kutokana na hali yake ya pics ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kudhoofika pengine kwa muonekano wake, kudhoofika pengine kwa ile taswira yake ambayo watu walizoea kumuona as a artist, lakini sio kawaida, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo inaeleza kinagaubaga kuhusiana na sehemu ya kile ambacho kinatajwa kumhusisha Richard Mavoko all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ukitizama muonekano wa Rich Mavoko kwenye pics yake inakupa taswira ya maswali gani? Na unafikiri kuondoka kwenye Records Label WCB kumechangia kwa kiwango gani anguko lake? Shida ni watu ambao wanamsimamia ama kuna shida katika kuondoka kwake ndani ya Records Label ya WCB kulitengeneza maswali na mianya mingi zaidi kwa waliokuwa wanamsimamia kuweza kutengeneza chain ya anguko lake? Mimi naitwa Mpapuki, unaweza ukacheck kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata latest stories zote zaidi ya hii ambayo umeipata kutokea kwa Richard Mavoko.